Get it on.
Let's see if this works. I don't know. You took those directions, eh?
Yeah. It's still showing me that. It's still showing me that I'm going inside. And then, yeah.
Ah, okay. So here it says that kindly take note that the gate access code is 249. Oh, perfect. Literally, we are in the right place. The password worked. So at least we are not lost. If the password didn't work,
Circle is okay.
yeah, you would know that.
I think 7. What is it, 17? 7 to 12. So it's 7.
Yeah.
10.
Okay. All right, so this is the way down as you come through. It's the entrance here. There is the pool, nice private pool there. And you can see the river from here, the dam rather.
First view you see, and definitely amazing, amazing views here. So that's the private pool right on the deck here. So serene and so beautiful. Come through the living room. So it's an open plan. Of course, our stuff is right there. You bring your own food, so yeah, we made sure we brought some stuff. Nice kitchen there. Whole pantry. Good view of the kitchen. Fridge right there. Yeah, of course, a little picnic is sleeping right there. Hey, little woman, she's sleeping. Yeah, you can see the view from here. Hey, you good?
Yeah.
How's it going?
Oh, it's so cute. Very cute.
Do you love the place?
So much. See? Karibu kwenye nyumba yetu kwa Masai hupenda nani ajaye. So, umeona vitu vingi kuanzia nje hapa ndani. Sehemu ya kulia chakula. Then upande huu unakutana na sebuleni, sitting room. Sitting room nzuri, love the colors. Nzuri, inapendeza. See, African curtains nzuri kabisa. Then kuna feni wanaosikia joto, feni like taa, like umeona hii architecture kama A-frame, eh?
Yeah, come here from.
Then dining ni sana, mnatosha watu wangapi? Moja, mbili, tatu. Then
I like that.
tada, 4, 3, 6.
Atari.
That's so cute. Table for six. Then hii hapa.
I love the design at the back there here.
The design is so good. So beautiful. Tuingia wapi? Jikoni. Yeah. Jikoni. Jikoni. Nimegeuza. Okay.
Hi, chef.
Hello.
Asante sana.
Karibuni sana jikoni. Hapa
Asante.
cabinets, kitchen cabinets. Like this.
Ana cutlery nzuri mia.
Yeah. So cute. And guess what?
Oh, cutting board.
Ta-da. And water. Nzuri kwa ajili ya maji, kuosha vyombo. Ukiona sinki hii unakukera. Actually, kuna vitu, kuna tea bags. Pia kama umekuja na za kwako unaweza kuweka. Kuna mafuta, toast, kettle, kuoshea vyombo, na sinki mawili makubwa.
Sasa it means uko nyumbani.
Yeah, ni nyumbani. View, check view. Ukiwa unaosha vyombo.
Wow, that's nice.
So cute.
I like it.
Then washing machine. Nataka kufua. That's so cute. Dustbin. Table cabinets. So cute.
Then a little island like.
Little island. Stove. Nzuri.
Yeah, jiko nzuri.
Pantry. Hey, let me tell you something.
Unajua hii baba dogo? Amjui?
Lamp.
Zimbabwe mnaita nini?
Rambi.
Rambi. Hii inaitwa taa ya chimney.
Taa ya nini?
Ya chimney.
Chimney, ya chimney.
Taa ya chimney.
Kwa nini?
Hii kwa millennial wenzangu na generation ya nyuma before millennial, hizi ndio tulikuwa tunatumia umeme ukikatika, unawasha, unatumia. Kwa hiyo umenikumbusha mbali sana. Ziko tatu, then kuna iron, pasi, passing board.
Kitu mimi sipendi ni ironing board inaisha bwana.
Yeah, iron board.
Tione bwana. Mbona ficha kama
Yeah. Hapa ukitaka kudry matunda.
Okay.
Matunda kukausha. Hizo. Jiko kama kawaida wale kupika ugali.
So kuna pots, nini pots ni nini Mswahili?
Yeah. Huku kuna vifaa vya kuoshea vyombo.
Pots zipo? Okay, iko neat. Na neat sana. Napenda.
Yeah.
Safi sana.
See?
Mambo ya Afrika Kusini hayo bwana.
Hii vya kuoshea vyombo. Then
Wow. Okay, safi sana.
okay.
Safi sana.
Baking na cutting board. Masao fridge.
Bin. Fridge, oh, tazama juu, utafute mna.
Vyombo.
Okay, safi sana. Safi sana. Hata chakula hicho kinakuwa tamu.
Unaona?
Fungua ingine.
So
Wow, wine glasses. Yo.
that's so cute. Then
Juu kuna nini? Juu kuna nini?
huku
Aha. Wow, kila kitu safi.
dish.
Fridge inasemaje?
Then let me see.
Haujafungua fridge?
Huku for good. Check the fridge. Just
Usipige makelele, mtoto anaamka bwana.
ndio shida ya kuwa mzazi.
Unaona pikine?
Let's open. Let's count. One.
Hamna kitu humu bwana. Mna maji basi. Fungua bwana. Unaona kama uwekela nini? Wacha.
That is fridge inagandisha jamani.
Ah, sasa kugandisha ndi kitu.
Freezer ya chini.
Hata maji hamna bwana.
Ndio maana natakiwa uje na vitu vyako mwenyewe.
Anaanza kulichamba.
Then yeah, that's it. Chef, nimemaliza kazi, tunaenda sehemu nyingine.
Kuna baridi, naona mavaa jacket.
Pale yeah, kuna baridi. Then
Ah, okay, fireplace.
fireplace.
Chimney.
Come to this place.
Huku tunaenda wapi na?
Ooh.
Ah, hajamaliza huku bwana. Hem, tuoneshe pots. Kuna pots sababu ushatuonyesha kuna spoon, fungua tuone huku tushaona.
Oops. Hivi ni vitu vyetu bado tuja unpack. Tutakuja tu unpack pamoja. Yeah, sahani.
That's what I was looking for. Okay. Guys, kila kitu
Zipo.
wacha. Okay, nice. Sijaona pots.
Okay.
Okay.
Tada.
Okay. Hey, full house man. I say, I'm impressed. Hapo sawa.
Then taa kama umeme ukikatika. Backup.
Sawa. Kingine kana nini?
More backup. Backup plan.
Okay.
And then this is a glass. Oh my god.
Fungua kadogo hako kako kana nini? All right, nice. Juu.
This nothing.
Okay. Juu tena.
Just nothing.
Okay. Tuone be drawers hizo, sione spoons.
Hii ya kuweka visu.
Dish towel yupo sawa.
Ya tushitaki.
Aha.
Tada.
Mambo mazuri. Ai, kwanza mkasi bwana. Mkasi wa jikoni. Spoon, forks, vyote viko safi. Anapenda. Tutazame ingine chini na nini? Wacha wewe. This is nice. Okay, different types, nice.
Chini. Okay. Yeah.
Safi.
So guys,
That's kitchen and kitchen view. So this ni wanasemaje?
open plan.
Open space plan. Yeah, nisahau hapo kwenye island kuna
Stools.
stools za kukaa. So wakati mimi napika, baadaye anakaa anani enjoy akiwa anapika. Okay, then the view preserve it for later. Onyesha view ukikaa sebuleni.
Watu chumbani bwana, tutoke nje mara moja.
Okay.
Again fungua. Yeah.
View.
Wow. Naona mpaka dem.
That's Now, tuende chumbani.
Nataka mfanye nini chumbani?
Huh?
Swimming pool ya tu mna? Okay.
Beautiful view.
Nice.
So, ina vyumba viwili. Chumba kimoja cha kiana. So,
Washa lights bwana, mko dark sana.
and here kuna kioo, like cute cabinets.
Nice.
So cute. And you close the door, unaona vizuri. Then surprise! Oh.
Ah, tuwashe pia bedi bwana.
Bed. What? Guess this is what?
Kama mlango. Hawa watu wako creative bwana.
Naona ni mlango.
Sisi tuna eh? Yeah, this is so cute.
Mlango, then this. Hii Tanzania wengi wanatumia kama matenga ya kuwekea nyanya. But unaona?
Design, creativity, rustic feel like.
Design. Check. For the design. Then window, ka French couch, another cute design.
So beautiful.
Then the view.
Natuonyesha nje. Still, you can still see the dam from here.
Yes. Na hapo by the way kuna mlango kutoka nje. Unaweza kutoka nje from here.
Ya uende kwenye si pasho si ndi
It's a patio.
kama deck.
Okay.
Nice.
So, room number 1.
Fungua tuone unaona nini?
View za pili.
Majirani.
Welcome to nature.
Nice.
Uncle boy. Then hapa
So it's wow, big tub. Nice big tub.
yeah.
Clean. Then the shower this side.
Then another mirror, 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 mirror situation. Nikasema nataka hiki kitu nyumbani lakini sina uhakika wa nini. Unasemaje?
Matumizi.
No, not matumizi. Matokeo yake yanakuwaje? Unasikia harufu ya bafuni?
Yeah.
Do you smell something?
Nice, yeah.
Is this coming?
Oh my God.
So it's working. Shika some. So that's room number 1. 2. Let's go. Beautiful.
Now where are we going?
Room number 2.
Watch out. Different design, yep.
Cabinet. Different design, yes.
I can concept.
It's the same.
Wow, nice. How good is the bed?
Ready?
Yep.
1, 2, 3.
Unaona watu wanaua bedi za watu. Vitanda vinakufa guys.
Ka French coat. As normal. Then here, see this design. Huu si mzizi wa mti.
Fungua keteni tuone kuna nini nje.
Views ready?
Go. Wow. I love the concept of the glass, a lot of light. Then you can see the pool there. Still here, you can still see dam view properly from here. The dam here. Down there. There's a boat right there, guys. Can you see? Yeah. Nice. Wow, this is beautiful.
View number 2. Are you ready?
I'm ready when you are. Wow.
Nature.
So, guys, so serene, beautiful nature. Absolutely beautiful.
So cute. So, yeah, let's go to the back. Another tub.
Wow, big.
Do you smell what I'm smelling?
Oh, I know. It's right there.
Masterpiece. Yafanya choo kinanukia vizuri. Yeah. I like the mirror, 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 mirror. Don't care about my sijali nywele zangu ziko rough. Sijazibana vizuri. So, yeah.
And the shower is here.
Yeah, it's a shower.
Beautiful. So two couples can stay.
Yeah.
You can make a plan, two couples stay. Do your holiday to this beautiful place here.
Yeah. Mwingine anakaa huku, mwingine anakaa huku.
Yeah, and then,
Hapa ndo nyumbani kwetu kwa masaa 48 yajayo.
right, take us outside. Let's see what's happening outside.
Okay, let's go outside now.
Take us outside. BF. BF not for boyfriend. BF for brutal foot. Yeah, it is what it is. Everybody has got their own opinion on what they like. Some like Corona, some like, what's that? Watu wana tofauti sana.
You are the sunshine. You are the ocean to me. You are the sunshine. You are the ocean.
Wow, Want some chocolate. She already had some chocolate. So. No, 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 no. Get her chocolate. Get her chocolate. Don't say uh-uh. Ask politely, man. Ah, yeah. Now she starts to speak some French now. Yeah, so we got some refrigerated meat that we brought. We won't say what type of meat this is, but this is very special. It's good for us. We love this. And then also, again, it's already made, cooked already. So just heating it up. We didn't want to spend more time on cooking. Yep.
You are the sunshine. You are the ocean to me. You are the sunshine. You are the ocean.
Pika. Lakini unajua shida Afrika Kusini ni kusema hakuna nanasi. Nanasi?
Nazi.
Nazi hamna coconut. Ipo lakini ndio ya gharama kubwa.
Mimi sijaona nazi kusema kweli.
Ipo kwenye supermarket.
Kweli?
Ya, but gharama zake kubwa.
Mimi sijaona bado.
Sasa serious.
Unajua.
Oh, tumesahau chumvi. Jamani. Ana, unaona spice hiyo?
Yeah, chumvi.
Yeah, hatari.
Na ile pilipili pia.
Yeah, ndio. So inakuwa nzuri. So yeah, lakini ipo nazi. Lakini hii chakula ni tofauti.
Kweli? Na hizi nitaka kuangalia vizuri.
Still
Unajua niangalia hadi Amazon. Nitaka kuagiza nazi ya Amazon. Amna. Naona mafuta ya nazi. Lakini nazi kama nazi ni nazi ya
no, ipo.
kweli.
Olive oil, nazi, kila kitu.
Nadhani inabidi tuna tubeti.
Lakini
Tubeti.
to bet, wewe unataka pesa ziishi.
Tubeti kama tutapata nazi.
Pesa zako zinaishi.
Tubeti kwenye hela. Amina, tubeti kwenye beti. Na beti na mimi nakwambia nazi hamna kabisa.
Baby, you cannot keep having the candy and candy and candy. Mtoto anataka fix vizuri bwana. No, unataka nini? Which one? Unataka nini? Nitafutie chips.
Mazingira mapya, kwa hiyo bado ana load.
Okay. So guys, we are signing out. We need to make sure that baby is comfortable. So ndio. Tukutane baadaye wakati tunapika.
Kwenye kupika tukiwa tunakula. Chef wa leo ni nani?
I hope the pool is gonna get warm. I didn't check the water levels. I'm looking at the pool, I'm like, yo.
Oh, it's good, I think. Watu waweza kwenda kuogelea kwa sababu kuna baridi kama.
Kuna baridi. Ikiwa maji ya moto.
Kwa hiyo tuangalia kama maji yatakuwa ya moto, I think we swim.
Kama si ya moto kesho, definitely guys.
Kesho mapema.
Na nadhani kuna activities zingine tutaona inakuwaje. Lakini kwa sasa hivi tukutane baadaye. I think begi yangu na candy zingine za mtoto.
Boom.
You are the sunshine. You are the ocean to me. You are the sunshine. You are the ocean.
Yes, nimeweza kukata nyanya tayari, maharage mabichi na vitunguu. Sasa nataka nipike wali. Nataka nipike wali na mix gango mix ya nyama mchanganyiko na firigisi. Yaani humu nimetengeneza vitunguu saumu na tangawizi, lakini pia nataka nipike na maharage ya kawaida. Sasa bwana, mimi Mswahili kutoka Uswahilini, hatujazoea mambo haya. Kwa hiyo na mimi kufungua siwezi. Sasa wewe nimwite daddy aje anisaidie kufungua. Habibi, come and help me please. Come and help me here 'cause nateseka. Jamani, jiko la gesi natumia na viberiti. Nishasahau, nimepata shida kuwasha.
It's small knife, it's the knife smaller than mine, but
Ama
maybe. Surprisingly, they've got a
can opener.
Can opener, but
Njoo tukuone.
I'm not comfortable opening a can opener.
Njoo tukuone hapa.
So probably,
Njoo tuone kazi. Kazi.
Okay, look, so there's a can opener. I'm not going to use this. I want to show you another way. If you don't have a can opener, you have a knife, but the knife is a little bit too big. So kisu kubwa, lakini ni mzuri kuonesha how you can arrange this. So the most important thing is to make sure una check areas. Of course, beans zingine zinakuwa zina sehemu ya kufungua, lakini hizi maybe za bei dogo, lakini kwa nini tunapenda hizi? Zina soup nyingi ndani, but ziko changamoto kufungua. Hey, can I have another kisu?
Kidogo.
Don't do that, man.
Hiki.
Yeah. Hey, yeah. She's got it.
Aha.
Oh, yes. But it's not the one I really want.
Hiyo.
No, give me another one. That one there. It's small, but it is not going to drive what I want. So guys, I'm just going to show you. Yeah, I think this one is a better one. So what you just do is, see, just make sure that, okay, so you see my kiss is in. So what I'm going to do now, I'm just going to slide through, and it just drives through like that.
And the whole time, my mantra was, it's all going to be worth it.
It's arrived and done.
And you guys made it happen.
Then quickly you have to put your beans in faster.
Just stunning.
You see, there's a lot of soup. That's why I love it. Why? Because of the chemicals that they use for storing the beans. Remember, the preservatives are inside, so always, they become a mess. So you need to make sure you take out beans zote. Nataka uzitoe zote, isibaki, then unatupa kwenye bin. Kwa nini beans hazitakiwi zibaki humu? Zikibaki humu zinakuwa changamoto kwa afya yako. So it's done, close it, it goes to the bin. So as you can see, it's beautiful. Look at the soup I was talking about. In most of your favorite brands, you don't find this much soup. This is so good and it's so delicious. Tamu sana.
Tena waambie wasishangae pazia letu huko nyuma.
So I had to make shift, right? Improvise because they iko wazi.
Ni Kiingereza, lakini kwa sisi tunasikia kama kuna mtu anakutazama. Ndio maana mimi nasema yo guys, siwezi. So natafuta
Shamwambukiza Uswahili huyu.
Yeah, bwana, mimi mtu wa nyeusi nikae jikoni ambayo iko wazi. So tunaweka mzigo huku kufunga. Na Kiingereza hatujazizoea sana. So kesho nitakuonesha how to use this tin opener. But in case you don't have a tin opener, tunakuonesha already how kufanyisha kazi kisu. So let me let the chef of the day make a very nice meal for us. Of course, there's going to be a mixture. Dango, you know, dango is nice.
Hivi unajua sisi hatuchanganyi nyama.
Sisi tunachanganya nyama. So hiyo ni style ya Zimbabwe. Asante sana. Chana, what do you want? What do you want?
Sunshine, you are the ocean to me. You are the sunshine. You are the ocean. You are the sunshine. You are the ocean to me. You are the sunshine. You are the ocean. You are the sunshine. You are the ocean to me. You are the sunshine.